وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Kuna aya inahitajia mazingatio na inahitajia wakfa, aya ambayo inatupa matumaini tusikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, aya ambayo inaeleza ukamilifu wa Muislam na mcha Mungu si kusalimika na maasia, bali ni kutubia pale anapomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa wasifu wa almuttaqun, anasema innal ladhina ittaqaw, hakika wenye sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, idha massahum ta'ifun minash shaitan, wanaposibiwa na upepo wa shaitan wakamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wakatoka katika njia ya sahihi wakafanya madhambi, tadhakkaru, wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha hum mubsirun, na kumkumbuka kwao Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ni sababu ya kuiona haki na kurudi katika haki. Aya hii inabainisha kwamba mu'min anaweza kukosea, lakini mu'min haendelei na kosa. Mu'min anapobaini kwamba anachofanya ni kosa, haraka sana anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aib haiko kwenye kuteleza, aib haiko kwenye kughafilika ukafanya maasiya, lakini aibu ni kuendelea na maasiya baada ya kubaini unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Aib ni kuacha kufanya tauba baada ya kubaini kwamba unachokifanya si haki. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu wacha Mungu kwa sifa hii kwenye aya nyingine vile vile ndani ya suratu Al Imran, wakati anaelezea kwamba pepo ni sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wacha Mungu, katika kutaja sifa za hao wacha Mungu, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum. Miongoni mwa sifa za almuttaqun ni wale ambao idha fa'alu fahisha, wanapofanya machafu, au dhalamu anfusahum, au wakazidhulumu nafsi zao, dhakaru Allah, wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, wanakumbuka kwamba Allah hapendi, wanakumbuka kwamba Allah tukiendelea na kosa hili atatuadhibu yaum alqiyama. Fastaghfaru lidhunubihim, kwa kukumbuka huko inakuwa ni sababu ya kutaka maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema waliman khafa maqama rabbih jannatan, waliman khafa maqama rabbih jannatan, yule ambaye ataogopa kisimamo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamlipa pepo mbili. Ma maana waliman khafa maqama rabbih? Nini maana aya hii? Maana yake anapotaka kufanya maasia anakumbuka yaum alhisab, atakaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ni sababu ya kuacha yale maasia. Anapotaka kufanya maasia anakumbuka kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamuona, anaacha kufanya yale maasia. Anapotaka kufanya maasia anakumbuka kwamba hii ni sababu ya kuchuma hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, anaepukana na hayo maasia. Wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye ataogopa kisimamo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaha nafsa anil hawa, na akaikataza nafsi yake isiingie kwenye matamanio, fa innal jannata hiya almawa, Hakika mtu huyu pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ndiyo makazi yake. Kwa hiyo aya hii miongoni mwa darsa ambazo tunazipata ni kwamba hakuna binadamu aliyetakasika. Kila mmoja anaweza kuingia katika makosa, kila mmoja anaweza kuteleza, lakini tofauti ya mcha Mungu na asiyekuwa mcha Mungu, mcha Mungu hafurahii maasiya, mcha Mungu hafurahii kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, bali mcha Mungu haraka anapobaini kwamba alichokifanya ni makosa anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tofauti na yule ambaye si mcha Mungu, anafurahia maasia, bali anayatangaza maasia na anadumu katika maasia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam siku moja aliulizwa, ama alijiwa na mmoja katika masahaba zake akamwambia, tasalu anil birr, unakuja kuulizia kuhusu wema? Akamwambia, albirru matma'annat ilayhi an-nafs, wema ni ule ambao unaufanya ili hali nafsi yako ina utulivu. Mu'min anapofanya kheri anajihisi anapata amani. Mu'min anapofanya kheri anajiona yuko katika njia sahihi. Albirru matma'annat ilayhi an-nafs, wema ni ule ambao unaufanya na nafsi yako inapata utulivu. Walithmu ma haka fi nafsik wa karihta an yattali alayhi an-nas wa in aftaka an-nas wa aftauk, na madhambi ni yale ambayo unayafanya lakini nafsi yako inakataa. Wakarihta an yattali alayhi an-nas, lakini cha pili hupendi watu wayaone hayo maasia. Hii ni hali ya mu'min anapofanya maasia, lakini baada ya maasia anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja pasi na kuchelewa. Innama tawbatu ala Allah lilladhina ya'maluna su'a bijahala thumma yatubuna min qarib faulaika yatubu Allahu alayhim. Tauba ya kweli kwa wale waliomkosea Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao mara tu baada ya kubaini kwamba wamefanya makosa haraka haraka wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama madhambi yako yanakaribia kuijaza anga. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika al-hadith al-Qudsi, ewe mwanadamu, lau utafanya madhambi yatakayojaza mpaka anga nzima, kisha ukanitaka maghfira, ghafartu laka wala ubali, nitakusamehe wala sitojali. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.